Mwezi unapita. Wewe ni yule uliyekuwa mwezi uliopita. Huna hatua unaweza kuifafanua mbele ya jamii. Hapa niko hivi kama yule wa kwenye Biblia. Mimi ukinionyesha takataka za huko duniani, nakwambia pumbavu, ondoka. Meza hili. Fundisho la aina yoyote zuri nitakubali, lakini nataka ukiniambia mfano wa hatua, mimi baba yenu, mimi uniangalie vizuri. Mimi ukiniambia mfano wa hatua unayopiga nionyeshe. Ukinionyesha kisa haijatosha. Umesoma Biblia, kisa fulani kinaongelea hilo. Kinaongelea kujitoa, si ndio? Kisa kinaongelea nini? Kujitoa. Jamani, tujitoe kama Biblia inasema tujitoe. Mi lazima uende unionyeshe nani kwenye Biblia alijitoa na mimi sasa hivi niko kwenye level gani kwa mtu huyo. Yesu unatusukumizia tu tujitoe. Kama nani? Tujitoe, tujitoe kama hii dunia inavyojitoa huko barabarani. Hamna, rudi humu. Tujitoe kama huyu. Kwa maana mara nyingi kuhubiri huwa kuhitaji andiko moja. Kuna andiko linaloagiza tukafanye, kuna andiko linalotoa mfano wa aliyefanya. Na wewe pale ndo unajiweka sasa, mimi niko hatua hii. Bwana Yesu asifiwe. Ya kutisha kutoka kwenye kile kitu. Sasa sisi tukifunga tumefunga. Tukifunga tumefunga. Mpaka na wanaotuangalia pembeni wanatuonea huruma. Sema mtumishi, Mungu atoe nguvu. Ubarikiwe kwa kweli mtumishi. Na kuona huko mlimani. Kwa kweli, amina. Sisi tukifunga tumefunga. Miili haina mazoezi, haina mazoezi yale kwamba wala utaonekana kawaida. Haina mazoezi. Lakini nataka tukipita barabarani kwenye na gari, trafiki atuone watumishi na sauti zetu. Alipiga debe hilo. Kaa pembeni huko. Kitambulisho cha kwamba ni watumishi sisi ni sauti tu ile likikwama kwenye maombi. Mtu wa Mungu, habari ya leo. Sema alipiga debe hilo itakuwa limeanza kusali juzi juzi. Lakini nasimama mbele yako. Mimi nataka maisha ya aina, kwa sababu sasa mtu akishaishi hivyo akakatiza mjini, si heshima ni nje nje. Sisi tunataka heshima. Mbona namna hii haipo juu yetu kikawaida? Kwa sababu hawa hawapo vitani hapo, hawapigani. Hapo hawapigani na mtu. Lakini lifestyle tu ni baridi, hajavaa sweta. Hajavaa koti. Hangaiki kula. Hana chakula. Hangaiki naoni maana ya kuhangaika. Haogopi kufa. Mimi na wewe hatumo barabarani, hatuko mahali tunataka tuheshimiwe. Lifestyle, mtu akitukuta mahali tunapoishi anatuona ni watu wa kuheshimika barabarani, aina yetu ya maisha. Ndio maana nimewambia mimi nitahubiri ili mtoke jasho full time. Mimi nitahangaika kutoka jasho full time. Aina yangu ya maisha itakuwa ya kuhangaika kutoka jasho. Na mimi jua tu nitatoka jasho. Nitatumia njia utakazozikubali na ambazo hutazikubali. Nitatumia njia ambazo utajua na kutesa na ambazo najua na kuburudisha. Na wakati mwingi wajua sitashughulika na wewe ambaye Unajua nakutesa wakati mwingi. Na hata ikionekana kuna wakati fulani nimeshughulika na wewe, kuna wakati nitasema hebu ishi sasa unavyoona sawa. Sababu kimsingi nimeshasema mara kadhaa, ni kama hii kitu nawabebesha mzigo ambao hauwahusu. Kama mimi ndo naelewa. Kwa hiyo nikishaona naongea, unaanza kutafuta nikorofishane na wewe upate sababu, hata ikiwezekana tupigane au ukanitukane. Ni kwamba alifikia hapa, mimi ni mzuri sana kufika mara kwamba hapa, kwa nini sasa usiishi wewe unavyo? Ishi tu unavyotaka. Utakuja kanisani siku unayotaka, muda unaotaka, utaondoka saa unayotaka. Sitahangaika na. Kwa nini? Kwa sababu pia malaika wangu anaamini hata kichache huo muda mdogo unaokuja anaweza pia akasema hilo hilo dogo. Siku hiyo moja unayokuja ni afadhali kuliko aliye kilabuni wakati huo. Kikubwa tu usiwe mwalimu wa wengine. Kwamba mimi napiga kwenye kodi bwana, siendi muda. Hapo ndio utaona lungu langu inafika, napiga katikati ya vidole. Unakuja tu mwenyewe mara moja kwa mwezi, utaona nahangaika na wewe. Simu kuna watu mnawaonaga hapa. Hata shuhudia leo tulimuita aje kusajili laini. Kafika nakuta watu wanaimba humo, kaingia. Kaingia, mimi nakuta ananifuata kwa juu anasema nimekuta wanaimba humo, nikajua ibada inaendelea. Nimeingia, nimezama kwenye pambio. Sijamwambia si ukija hapo usiingie kuimba, hamna. Ikitokea miezi 6 mama ushindi, miaka 5 hajaja, mwaka mzima, akaja siku nyingine na joo. Sawa wewe kaa tu mtu wa Mungu kaa. Anazijua taratibu zote. Ni kama na jana alikuwepo. Kwanza na rangi ya joo la wiki husika. Maushindi akija akoseagi joo kirahisi. Anapiga kwenye kodi. Lakini naamini katika nyie mtakuwepo mtakaosema mchungaji twende unakotaka twende. Mchungaji tuambie unaloona linafaa sisi kusikia. Wewe nitakwambia. Pakiwa mahala hatuelewani kabisa, inaonekana kufunga ndo tunamuona Mungu. Mimi na wewe tutafunga. Utafunga. Ukisema mchungaji sasa tuambie mambo tu back up, unasema nimeshaongea mengi. Kasome vizuri daftari lako, utaona kuna mambo tunatakiwa tuyafanye tu hivi na hatutaingia hata kufunga karibuni. Na utaiona baraka yote yote walionayo wanaofunga uko nayo. Kwa sababu mimi nishakwambia, mimi sio mfungaji sana kama makanisa mengine, kama watu wengine. Kwa manabii huko wanafunga, Pentekoste huko wanafunga. Lakini nakuhakikishia sehemu kubwa ya wafungaji wengi hunijua mimi ni mtu, hujua mimi niko roho. Kwa sababu nafahamu anafunga apate nini. Na kile kitu kuna vitu angefanya angepata bila kufunga. Na ule muda wa kufunga ungetumika kwa uzalishaji, sio uzalishaji wa mali. Ungetumika kwa uzalishaji wa hatua ambayo ndiyo alihangaikia kabla ya kufunga. Tunapofunga kuna yale ambayo ilipaswa hasa tuyafanye Mengi yanasimama. Tunakuwa tuna nguvu, lakini pia tunapofunga nitakiwa tukae mahali tujidhiri kwa Bwana. Lakini unajua kuna mambo yatakiwa tuyafanye, yanasimama. Asante Mungu kwa kipande fulani. Kufunga kunao uwezo wa kuvijumlisha vitu. Tulivyotakiwa tufanya siku moja, siku tano, vikafanyika masaa kadhaa. Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tunakuwa tumemrudia Mungu. Kwa Mungu kuna namna hutusaidia sasa. Hutusaidia. Neno langu kwenu, napenda kwenye maisha yako watu hao wanakujua, mwili huu unajua. Ikishindikana kwa raha, nitapata kwa maumivu. Yaani kama kwa kodi, ndani ya mwezi nitabaki yule yule. Mwezi hautapita kirahisi. Nitaupeleka mwili kwenye kitu chenye kuumizwa. Nitaupeleka mwili kwenye kitu chenye kutumia nguvu nyingi na kutoa jasho jingi. Lakini sikubaliani na hii kawaida mlio nayo. Mwezi unapita, wewe ni yule uliyekuwa mwezi uliopita. Huna hatua unaweza kuifafanua mbele ya jamii. Hapa niko hivi kama yule wa kwenye Biblia. Mimi ukinionyesha takataka za huko duniani, nakwambia pumbavu, ondoka. Hata meza hili, fundisho la aina yoyote zuri nitakubali, lakini nataka ukiniambia mfano wa hatua, mimi baba yenu, mimi uniangalie vizuri. Mimi ukiniambia mfano wa hatua unayopiga, nionyeshe. Ukinionyesha kisa haijatosha. Umesoma Biblia, kisa fulani kinaongelea hilo. Kinaongelea kujitoa, si ndio? Kisa kinaongelea nini? Kujitoa. Jamani, tujitoe kama Biblia inasema tujitoe. Mi lazima uende unionyeshe nani kwenye Biblia alijitoa na mimi sasa hivi niko kwenye level gani kwa mtu huyo. Yesu unatusukumizia tu tujitoe. Kama nani? Tujitoe kama hii dunia inavyojitoa huko barabarani. Hamna, rudi humu. Tujitoe kama huyu. Kwa maana mara nyingi kuhubiri huwa kuhitaji andiko moja. Kuna andiko linaloagiza tukafanye, kuna andiko linalotoa mfano wa aliyefanya. Na wewe pale ndo unajiweka sasa, mimi niko hatua hii. Bwana Yesu asifiwe.